Sing my praise song over every trial till I find peace that haunts me. Calm I can pull over my eyes. I know you go before me. You make a way when I lose sight. I'm standing with an army. You put a fire inside. What makes the mountains rumble? What makes the oceans rise? Your love won't let me stumble. You turn my darkness into light. I know you go before me. You make a way when I lose sight. I'm standing with an army. You put a fire inside. What makes the mountains rumble? What makes the oceans rise? Your love won't let me stumble. You turn my darkness. You turn my darkness into light. Into light.
Roho. Lakini makusudi ya Mungu ni kwamba uzima wa aina hizo mbili uungane pamoja. Yaani unapokuwa na uzima wa milele uwe na uzima katika mwili wako. Zinaenda pamoja. Ndio makusudi hasa. Na Mungu anataka mwanadamu hapa duniani afurahie uzima wake wa kimwili kikamilifu kabisa. Ndio makusudi ya Mungu. Lakini tena namna gani inatokea hiyo? Namna hiyo inatokea namna gani? Ni lazima afanye yote anayoyafanya katika uhusiano wake mwema anaopaswa kuwa nao yeye na Mungu. Kwa maana kwamba akiwa na uhusiano mwema na Mungu anapata haya yote yanayozungumzwa ambayo yanatokana na kazi alizokuja kuzifanya Yesu duniani, kuwapatia watu uzima wa milele. Na alikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele, kwa maana kwamba anapata uzima wa kiroho na wa kimwili kwa viwango vya kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa, hata kumwagika. Asifiwe Yesu. Ndio maana kuna vitu ambavyo huwa haviwezi kununuliwa, huwezi kuvisomea, huwezi kuazima, huwezi kumtumia mwingine kwenye bahasha, haiwezekani. Kwa mfano uponyaji, unanunua wapi? Haiwezekani. Haiwezekani. Uponyaji unaununua bei gani? Tiba tu ambayo ndio inapatikana duniani, bei yake sio ya polepole, mpaka inabidi serikali ziweke bima ili tu mtu apate tiba. Nini? Eti mifupa yake inamonyoka ndani. Inabunguliwa. Yani mifupa yake ndani inaenda inabunguliwa yenyewe. Ni tatizo kubwa hilo. Mifupa yake ndani, kuna mdudu ameingia anabungua mfupa, unakuwa unamonyoka wenyewe. Ndio. Tiba wanajaribisha. Watakuletea hiki, watachoma hiki, watadunga hiki, watakupa, utakunywa, vingine utatafuna, vingine utawekewa na vingine na namna zote. Lakini uponyaji anakuwa nao Mungu tu peke yake. Asifiwe Yesu. Kabisa. Unaambia sasa, figo limefeli. Sasa ukiambiwa kufeli, maana yake breki zote hazishiki. Hakuna kinachoweza kufanywa tena na figo.
Mtu mwingine unaambiwa anatakiwa aingiziwe damu na kusafishwa kila baada ya majuma kadhaa, na ukiambiwa bei yake sio polepole, ni mamilioni kadhaa ya makumi kwa kila mwezi. Ni jambo ambalo si rahisi. Kwa hiyo Mungu makusudi yake ni ili waliomwamini wawe na uzima katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, katika roho zao na katika miili yao. Si kama naongea na watu wa Mungu. Katika roho zao na katika miili yao wawe na uzima. Ndio maana anasema wawe na uzima huo katika viwango vya kimbingu, kujaa, kushindiliwa, kusukwasukwa, hata kumwagika. Na haya ndiyo makusudi ya Mungu. Ukiwa hapa duniani unakuwa na huo uzima, na unapoondoka hapa duniani unaendelea kuwa na uzima huo, maana ni wa milele. Asifiwe Yesu kabisa. Sasa Mungu anataka mwanadamu afurahie uzima wake wa kimwili kikamilifu, lakini afanye hivyo akiwa katika ule uhusiano mwema na Mungu Muumba. Awe na ule uhusiano mwema na Mungu Muumba. Na hapo ndipo watu wao wanachanganya. Sasa uhusiano wako na Mungu ndio unaopelekea uhusiano wako na wanaokuzunguka. Haiwezekani uwe na uhusiano mzuri na Mungu Muumba mbingu na nchi usiyemuona kwa macho, halafu ukashindwa kuwa na uhusiano mzuri na wanaokuzunguka. Haiwezekani. Your vertical relationship have to be it has to be reflected horizontally in all the ways. Your vertical relationship have to be reflected. It has to be shown. It has to be reflected horizontally. Kama uhusiano wako na Mungu uko vizuri na uhusiano wako na watu, haijalishi wanakutendea nini. Wao wenyewe wakienda wakikaa pembeni wanasema tunalionea sababu ni lijinga, ila ni lizuri, halina shida, ila tu linatuvurugia. Kwa sababu mahali ulipo network zao hazishiki. Kwa sababu katika jina la Yesu navunja, vinavunjika kweli. Lakini wewe kama wewe wanakuona ni sawa. Na kuna wengine wanatamani ungekaa mahali walipo. Kwa nini? Kwa sababu tu ya ule uhusiano wako mzuri na yeye muumba mbingu na nchi. Asifiwe Mwokozi kabisa. Unaona katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa kwanza na mstari wa 3. Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa kwanza, halafu tunaruka tunaenda mstari wa 3. Anasema, amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Mstari wa 3, atakutweza akakuacha, akakukweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Asifiwe Yesu. Kwa sababu siha yako, afya yako si kwa sababu ya chakula unachokula. Kuna watu wanakula chakula kizuri zaidi. Unajua kuna mtu mwingine unaweza kumkuta amenenepeana, kumbe ni stress tu. Yaani kuna mtu mwingine ni stress tu. Mwingine anaweza akakonda sana akakauka, sio kwa sababu hali chakula kizuri. Kuna kitu kingine kinafyonza afya. Ndiyo maana kunahitajika uhusiano mzuri na Mungu ili Vinavyofyonza uzima ndani yako visipate uhalali. Shida inampata mtu na kuharibu siha yake ya mwili, si kwa sababu hali vizuri. Kuna kitu kinamsonga katika moyo, katika mawazo, kinafyonza afya. Maana kila kinachoshika roho yako ndicho kinachoweza kudhibiti na mwili wako pia. Si kama naongea na watu wa Mungu. Anasema katika Zaburi ya 16 mstari wa 9. Zaburi ya 16 mstari wa 9 anasema, kwa hiyo moyo wangu unafurahi, nao utukufu wangu unashangilia, naam mwili wangu nao utakaa kwa kutumaini. Mstari wa 10, maana hutakuachia kuzimu nafsi yangu, wala hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu. Anajua kabisa, anajua kabisa. Katika Zaburi ile ya 103 mstari wa 3 mpaka wa 6, Biblia inasema, Zaburi 103 mstari wa 3 mpaka wa 6, Biblia inasema, akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako karejezwa kama tai. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Ni yeye anakuja kwa walioonewa, anaingilia kati, anatia uzima, anatia uzima, anatia uzima kabisa. Na neno uzima ni package iliyojaa, ni katika ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, mambo ya mwili na mambo ya kiroho. Usipojua hii, unaweza kuwa unasumbuka na utasumbua. Anaposema shika sana ulichonacho, maana yake anasema ushike sana huyu Yesu uliyempata, maana huko kwake ndiko kuna kila kitu. Watu wanafikiria kwamba katika kujituma sana na kujibidisha sana tu pasina Mungu kwamba wanaweza kufanikiwa. Chochote unachokifanya minus Mungu umekwenda ni kujilisha upepo. Ndio maana tuna watu wengi sana wana maarifa lakini hawana Mungu. Hayatusaidii bali yanatuharibia. Hata sijui kama naongea na watu wa Mungu. Ndio maana kuna watu wengi wana pesa lakini hawana Mungu. Pesa zao hazitusaidii bali zinatuharibia. Yeye ndiye anayeweza kuukomboa uhai wako. Asifiwe Yesu. Hii ndiyo kazi iliyomleta Yesu duniani. Kwa hiyo alikuja duniani kuzivunja kazi za yule mwovu Ibilisi na majeshi yake ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Ndiyo kazi iliyomleta duniani. Na hii ndiyo kazi ambayo anawatuma wale wote waliomwamini kuifanya. Sisi kazi yetu hapa duniani 24/7 ni kuhakikisha tunazivunja kazi za yule mwovu, na tunazivunja tukiwa pamoja na mvunjaji mwenyewe. Aya, ya, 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 ya. Tu. Sikia anavyosema katika waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 7 na wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 7 na wa 8 anasema, watoto wadogo mtu asiwadanganye. Maana watu wanadanganywa sana. Atendaye haki yuna haki kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili Mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kwa hiyo utendaji dhambi ni kazi za Ibilisi na majeshi yake ya pepo wabaya. Na dhambi ni uasi, ni kufanya kinyume na Mungu anavyoagiza. Kwa hiyo lazima ujue Mungu ameagiza nini katika jambo gani ili ufanye nini iweje. Lazima ujue.
Kwa hiyo ukifanya kinyume, maana yake umefanya dhambi, umeasi alivyoagiza Mungu. Na hakuna kitu kibaya kinachoharibu uhusiano wa mtu na Mungu kama uasi, kama dhambi. Na hiyo ndio iliyomleta Yesu aje duniani, kuvunja kazi za Ibilisi. Asifiwe Yesu. Lakini tena kazi zingine za Ibilisi ni pamoja na kuwaonea watu, kuwaharibia watu, kuwaharibu watu. Anasema mwivi, yani Ibilisi, haji. Kiswahili cha pwani hiki, haji. Kwa maana yake ukiona amekuja, ana mambo matatu. Kama haji kufanya hayo, haji. Kwa hiyo mwivi haji. Akija ni ili kuchinja, kuiba, kuchinja na kufanyaje? Na kuharibu. Na cha kwanza lazima aibe. Na hakuna kitu kibaya kama kuibiwa. Unaibiwa hivi mchana kweupe. Na siku hizi wanakuibia hivi, unawasaidia wewe mwenyewe, wanakuibia hivi hivi, unawasaidia wewe mwenyewe. Weka. Ukiweka kwanza wanakupofusha, sema umekula, chukua. Ukitaka kuondoka sema bado. Weka. Ukiweka zinaenda zote. Na siku hizi wanakuwa wanajua, maana wanatumiaga roho za utambuzi, mapepo. Ukiwa na hela wanakuona, wanakujua, wanakufuata tu kila unakoenda. Huhitaji kuambia kama unazo, wakikuangalia sasa hizi hapa. Kwa hiyo wanaenda na wewe, tutapanda gari na unapanda nao. Ukishuka unashuka nao, wanalipa nauli na wewe unalipa. Wanajua tu zitarudi hizi. Wako tu hivyo. Kuna wengine wanaposafiri kwa ndege wanatia mahela kwenye mabegi yao. Wewe wana sensa wale. Akishika tu begi anasikia anajua zimo. Wanawekwa pembeni, wanaangalia kamera, wanatoa mzigo, alafu tena wanarudisha, inaenda. Unaenda kukabidhiwa begi, hela hazimo. Nini? Umeibiwa. Mwivi haji. Sio unasikia anaitwa mwivi. Haji ila aibe, na anaiba vingi, anaiba amani, anaiba furaha, anaiba uhusiano, anaiba kila kitu, anaiba afya, anaiba tu, anachomoa. Akishindwa kuiba anaharibu humo humo. Unabakia navyo ila havikusaidii. Anaviharibu haribu humo humo, hapo hapo ulipo, na anaharibu. Anaharibia humo. Akishindwa kukutoa kwenye ndoa basi anaharibu hiyo ndoa hapo hapo, anaharibu humo humo, anaharibu. Tuone sasa, anaharibu. Ili mradi tu apate nafasi, anaharibu. Akishindwa kutoa shule basi anakuharibia humo humo. Unakuwa shule lakini umeshaharibika. Unakuwa umeshaharibika, umeshaharibika. Akishindwa kutoa kazini anakuharibia humo humo. Unaharibikia humo humo. Watu wanakuona ni mheshimiwa lakini uliyeharibika. Sisikia mheshimiwa huwa hauwezi kusema mheshimiwa ni mzinzi. Hiyo ni kashfa. Unasema ana matatizo ya mapenzi huria. Mheshimiwa. Sana mharibia humo. Haribia humo. Mheshimiwa hawezi mwizi, waziri awe mwizi haiwezekani. Unasema na matumizi mabaya. Wewe usisumbuke unapofanya operation. Lazima ujue ni nani ambaye anaoperate hapo. La sivyo unaweza ukakauka koo. Ni lazima ujue ni nani anaoperate ili uweze mnisikilize vizuri, ni muhimu sana. Unapoingia katika mapambano ya ulimwengu wa roho na nguvu za giza, ni lazima ujue unamuaddress nani huyo ambaye anasababisha hayo. Tuko pamoja? Watu wa Mungu, tuko pamoja kabisa. Hiyo. Na ndio maana utakuta Yesu alipokuwa anawahudumia watu, anapokuta utendaji kazi wa nguvu za giza, mara zote aliamuru muhusika. Unaona hapo katika Marko sura ya 9 mstari wa 25. Anasema hivi: Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi. Si unasikia anwani yake? Ewe pepo bubu na nini? Na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke mtu, mtoke huyu, wala usimwingie tena. Hii ni mamlaka, ni amri. Anaamrishwa huyo anayefanya hayo yanayofanyika. Hilo ni jambo la kwanza la kushika sana. Jambo la pili, mapepo wana madaraja, wana ranking. Unaposikia Yesu anaposema namna hii haitoki, si ndio? Maana yake ranki yake hutumia haya maombi ya kawaida. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina. Hamna. Anasema lazima kwa renki hiyo uingize na kufunga. Sijui kama naongea na watu wangu. Haya ndiyo matraining ambayo huyu Mungu wetu anatupatia sisi tuliomwamini, ili tufanye ule wajibu wa kuvunja kazi za yule mwovu. Asifiwe Yesu. Yesu anadhihirisha wazi alipouliza jina la huyo pepo aliyekuwa anamsumbua, na akajibiwa, jina langu, wala sio majina yetu. Jina langu ni Legioni. Kwa kuwa tu wengi, anatoa tu tafsiri, lakini Legioni. Kwa sababu gani? Unajua ipo tofauti inayoonekana wazi sana hapo anapojibu jina langu na anaposema tupo wengi. Ipo tofauti. Yupo mmoja na lipo kundi, si ndio? Yuko mmoja alafu lipo kundi, ni ranking. Huyu mtu huyu aliyekuwa anakaa hapo makaburini hapo kwa Wagerasi, huyu alikuwa ameshikiliwa na pepo mmoja ambaye ni kiongozi, ambaye ameambatana na kundi la pepo wengine walio chini ya amri yake. Yeye ndiye ana mamlaka juu yao. Finyeni hiyo, unafinywa. Toboeni macho yake, anatoboa. Vunjeni miguu yake, anavunja. Hakikisheni hainuki leo, huuniki. Asipande gari, haribuni hicho, wanaharibu. Yeye ndiyo commander in chief. Hawafanyi pasina kuwepo anayeagiza, hata si kama anayeaga. Ukitaka hizo shughuli zisimame, unashughulika na commander in chief. Yaani ingekuwa kuna uwezo wa kuwachanja hii message ili isiponyoke. Maana huwezi kufanya wajibu ambao Bwana anataka ufanye pamoja naye kama hujui. Utapigwa. Hapa ndipo utagundua hapa kuna vyeo katika ulimwengu wa roho vinavyoendana na utendaji kazi. Na unajua legioni ilifahamika katika ulimwengu wa Warumi wakati ule. Legioni ilikuwa ni kikosi kikubwa chini ya kamanda mmoja kilichokuwa na askari wasiopungua kati ya 3,000 na 6,000. Maana hizo ni roho zinaweza zikakaa ndani ya mtu mmoja 6,000. Na unaona kama mtu aka hapa, lakini kakisimama hivi mtafunga tela, vuteni hakatoki hapa, maana kamebeba 6,000. Hivi niko naongea na nani hapa? Kwa misingi hiyo, huyo pepo kiongozi alikuwa na kikosi kikubwa sana alichokuwa anakiongoza chini yake, anakiamrisha 6,000. Kana jibu. Mahala pengine Yesu anaonesha wazi katika Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 43 mpaka 45, anaonesha mwingine ambaye renki yake ni ya chini na wale wanaomwandamia lazima wao wachache. Anasema hivi, yupo mwingine aliyeongoza 7. Anasema hivi, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema nitarudi nyumbani kwangu. Anapaita ati nyumbani kwake.
Unasikia huu upuuzi huu nilikotoka. Hata akija aiona tupu, imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye pepo wengine 7 walio wachafu kuliko yeye mwenyewe. Hao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Huyu pepo mchafu, kiongozi huyu, asingeweza kwenda kuwachukua wengine 7 kama hawako chini ya himaya yake. Haiwezekani. Hao wanatofautiana na kiongozi wao, hao wanaowaleta. Wanaweza kuwa wana ujuzi, wana maarifa ya uharibifu, ila hawana cheo. Ayaya. Anawaleta kwa sababu wanaweza kuwa mahali pamoja kwa wakati mmoja. Kwa anawaleta ili kusudi waweze kufanya hizo operations kwa wakati mmoja wakiwa wengi. Yeye ndiye mwenye cheo kikubwa juu yao kuwaamrisha jambo lolote la kufanya katika eneo analotawala au mtu anayemtawala. Tuko pamoja watu wa Mungu? Lakini tatu, pepo wabaya wanatawala maeneo. Ni territorial, wao wanatawala maeneo. Kila eneo kuna anayetawala eneo husika. Ndio maana watu wa maeneo hawafanani na watu wa maeneo. Watu wa maeneo fulani tabia zao huwa ni tofauti na watu wa maeneo mengine. Hata kama ni ndani ya wilaya ile ile, manispaa ile ile, lakini maeneo yanawatofautisha kwa sababu ya anayetawala maeneo. Hata sio kama naongea na watu wa Mungu kabisa. Ni roho zitawalazo maeneo. Hapa yupo pepo kiongozi na kundi la mapepo walio chini ya amri yake. Wanatawala eneo hilo na hawataki kuliacha na kuondoka. Unaona, wanasema hivi sasa, usitutoe hapa, usitutoe katika hii nchi, maana hapa ndipo tulipo sisi. Ndipo tulipo. Kiongozi wao anasihi na wao wenyewe wanachangia kusihi, maana wanajua aliyekuja na mamlaka yote mbinguni na duniani. Hata sio kama naeleweka watu wa Mungu. Basi tuingie katika wale nguruwe. Kwa nini? Kwa sababu mapepo ni roho, na roho haiwezi kuoperate hapa katika ulimwengu huu wa mwili bila kuingia katika mwili, ama wa kiumbe ama wa kitu, ndio wanaweza kuoperate. Kama mtaka kuingia kwenye hao nguruwe, nendeni. Nguruwe nao walipopokea ule mzigo, wakanyosha gengeni, watu wakapisha, wakanyosha baharini, wakateketea huko, maana hata wao kubeba huo mzigo hawawezi. Wanakaa pamoja katika eneo fulani kama familia moja, kiongozi na wale waandamizi wake. Hawaendi maeneo mengine, kwa kuwa hayo maeneo mengine nao kuna msimamizi vile vile. Jambo la nne, Shetani na majeshi yake ya pepo wabaya, malengo yao ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Malengo yao ni kuchinja, kuiba na kuharibu. Chochote ambacho mwanadamu amepewa na Mungu, chochote, iwe ni afya, iwe ni kila ulichopewa, malengo yao, kila ulichopewa na Mungu, mwili wako huo uliopewa na Mungu, malengo yao ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Hiyo ikae ujue kabisa. Kwa hiyo usije ukaonea huruma. Wao hawana huruma na wewe, hata ufanyeje. Kazi yako wewe ni kuzivunja kazi za yule mwovu. Asifiwe Yesu. Lakini tano, haijalishi wana renki gani, Wanamtii Yesu Kristo kama mkuu mbinguni na duniani. Wanamtii mamlaka yake mbinguni na duniani. Mamlaka yake mbinguni na wapi? Ndiyo maana Mungu ilibidi avae mwili aje duniani akae kwetu, kwa sababu akivaa mwili anakuwa na uhalali wa kuoperate hapa duniani katika ulimwengu wa mwili. Walipoona ameingia eneo la Wagerasi wakasema ay, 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 amefika na huko, basi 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 hapa basi. Wakaanza kusihi, turuhusu tuingie kule katika nguruwe. Nendeni. Kwa sababu mwanadamu ana thamani kubwa sana mbele za Mungu kuliko mnyama. Maana huyu ndiye ameumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Asifiwe Yesu. Kabisa. Wanatii mbele za Yesu Kristo, kwa sababu maandiko yanasema kila goti la kila kitu kilichoko mbinguni na duniani linapigwa. Lakini sio kupigwa tu, na kukiri kwamba Yesu Kristo ni nani? Ni Bwana. Yesu Kristo ni Bwana juu ya uumbaji wote, juu ya principalities zote, kuhusu nguvu zote za giza. Yesu Kristo yuko juu, ni Bwana. Yesu Kristo anayo mamlaka ya juu yote kwa kila kitu kilichoumbwa kilichopo mbinguni na duniani. Kwa hiyo pamoja na kwamba kuna ranking katika utendaji kazi wa adui Ibilisi na majeshi yake ya pepo wabaya, maana wewe umewekwa kuwa wakala wa mbingu hapa duniani kuzivunja kazi za adui Ibilisi kwa kushirikiana na mvunjaji Yesu Kristo. Tuko pamoja? Ni lazima ujue, hata kama unaambiwa kuna ranking, kuna mapepo sijui yana cheo cha juu, wewe yeye isikutishe, maana uliye naye wewe ni mkuu kuliko yeye aliyeko huko duniani. Asifiwe Mwokozi. Kwa hiyo huhitaji kujifunza sana kujua mapepo na renki zao. Unachohitaji wewe ni kujifunza zaidi kumjua Yesu Kristo ni nani, uweza wake ni nini, utendaji kazi wake, mamlaka yake, uweza wake wa utendaji. Hiyo ndiyo salama ya maisha yako tu. Mifano iliyopo katika Biblia inatosha kabisa kukujulisha kwamba ni lazima nijifunze kumjua huyu mvunjaji wa kazi za Ibilisi hapa duniani, na kushikamana naye na kukaa naye na kusimama naye. Huyu vunja kabisa. Katika Marko sura ya 16 mstari wa 17. Marko 16 mstari wa 17 na 18. Marko 16 mstari wa 17 na 18 anasema hivi: na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Wow. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Yote ni makazi ya Ibilisi ambayo wewe unatakiwa ushirikiane na mvunjaji Yesu Kristo. Unashirikiana pamoja na yeye katika maisha yako na katika maisha ya watu wengine pia, mahali ulipo kabisa. Anaeleza vizuri sana katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Anaeleza vizuri sana. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Tuseme kwa pamoja, jina lipitalo kila jina. Yesu Kristo, jina lipitalo kila jina. Sasa tulikuwa tunafanya mazoezi, tutamke sasa.
Yesu Kristo, jina lipitalo kila jina. Yesu Kristo, jina lipitalo kila jina. Kabisa. Anaendelea anasema, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Na kila ulimi ukiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Wewe ni wakala halali kisheria wa mbingu hapa duniani. Huhitaji kusumbuka moyo wako. Ujue mbingu zinakutegemea wewe. Yesu anakutegemea wewe ushirikiane naye kuzivunja kazi za ibilisi hapa duniani. Sasa mbingu zitakushangaa, badala ya kuvunja unaenda kushiriki. Mbingu zitakushangaa sana. Na hakuna mkosi wa hatari kama kwenda kushiriki kazi za ibilisi badala ya kuzivunja. Mwambie jirani yako, huo mkosi usikupate kabisa. Ndio maana akasema wale waaminio, hey, na ishara hizi zitafuatana na wale waaminio. Wewe ni miongoni mwa waaminio. Asifiwe Yesu. Ishara hizi lazima zifuatane na wewe. Ishara hizi lazima zifuatane na wewe. Maana huo ndio wajibu wa Mkristo. Kazi za Yesu Kristo na wajibu wa waaminio waliopo hapa duniani. Huu ndio wajibu wetu sisi. Asifiwe Yesu. Na ukishamwamini Yesu, anakuwezesha, anakupatia nguvu. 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 Kabisa. Anavunja kupitia wewe. Ufahamu kwa hakika kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Ni Bwana. Ni Yehova Adonai Kyrios, yaani mmiliki, mtawala wa vitu vyote. Yeye akiamuru inatekelezwa. Na hakuna kamati wala tume. Kwa hiyo hakuna kinachoweza kukubabaisha. Maana mvunjaji uko naye. Unamwambia mvunjaji anakusaidia, mnavunja. Kila kinachokushikilia mnavunja. Kila kinachokushikilia mnavunja. Kila kinachokushikilia mnavunja. Kila kazi ya adui katika maisha yako mnavunja. Kila kinachokusumbua mnavunja. Hiyo mamlaka unayo. Haijalishi ni nini kimetokea kwako. Shirikiana na Yesu mvunjaji wa kazi za ibilisi. Shirikiana naye tu. Na ukitaka mshirikiane vizuri, hakikisha uhusiano wako na Mungu. Si kama naongea na watu wa Mungu. Uhusiano wako na Mungu uko sawa. Asikutishe mtu. Tumepewa jina lipitalo kila jina. Kwa jina la Yesu kila goti linapigwa, la vitu vyote vilivyoko mbinguni na duniani. Na hili ndilo jina tulilopewa sisi waaminio, jina ambalo wamepewa ulimwengu huu, jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila goti la kila kitu litapigwa na kukiri kwamba Kristo Yesu ni juu ya mambo yote. Yeye ndiyo mmiliki, yeye ndiyo mtawala. Amri yake inatekelezwa, haijadiliwi. Ndio maana kwa jina la Yesu huwa kazi zote za adui ibilisi zinavunjwa. Kwa jina la Yesu zinavunjwa. Kwa jina la Yesu zinavunjwa. Kwa jina la Yesu zinavunjwa. Na ni muhimu sana ujue wewe ni wakala Halali wa mbingu hapa duniani. Ndio maana anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Waaminio ni pamoja na wewe. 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 Shirikiana na Yesu kuvunja kazi za adui ibilisi popote ulipo. Popote ulipo. Na Mungu.